Bangi, vuta kabisa ama uuze kabisa. Ukiwa ni dawa za kulevya tumia, maana hiyo ndio kizima ya watu ulipo. Kurudi kwake mwana wa Mungu akikukuta pale, hiyo kizima unayo, ujumbe utaipata. Na ukiwa ni kuokoka, okoka kabisa, maana hiyo ni kizima ile ulipo, na Mungu atakubariki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati Yohana alikutwa na malaika kutoka mbinguni, alimpatia haya maandiko, na hiyo ufunuo ndiye aliandika hii maneno ikafikia makanisa saba iliyokuwa kule mule Asia. Ujumbe katufikia. Je, na wewe siku ya leo ni ujumbe gani umeandikia makanisa ingine kwa imani na matendo? Je, ni ujumbe gani iko ndani mwako imekufikia kutoka kwa Mungu kafanya mwenzako akajua akafaidika? Kubarikiwa ni wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So now ni jukumu lako na jukumu langu, kila mtu ajitwike msalaba wa wokovu, maana ujumbe inafika, watu watubu dhambi wabadilike, na sio kubadilika ukae na njia ingine, ni ukae katika njia za wokovu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia hapa imesema vizuri, mimi nitasoma na lugha ya Kiswahili na nitarudia, sema hivi: nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yohana akaona kulikuwa na kitabu, na hivi vitabu sio hizi tunazo. Hii ni Biblia iko hapa ituongoze vile tutakavyofanya kadiri Mungu anavyotaka nasi turithi. Na wakati aliangalia akaona kuna vitabu viwili, ndugu yangu na dadangu, na hivi vitabu viwili vile vilivyo majina ilikuwa imeandikwa. Kuna kitabu ya uzima na kitabu ya mauti, na hivi vitabu vile vilikuwa imeandikwa. Kitabu ilikuwa imeandikwa ni ya uzima na hii ni ya mauti, na majina, kuna wale majina yuko kwa kitabu ya uzima na wengine kitabu ya mauti, kitabu ya mauti. Yaani kila mtu akasimama pale ahukumiwe kadiri matendo yake ilivyo. Ukiwa umeokoka, matendo ulikuwa tunafanya ndio utahukumiwa nayo. Bwana asifiwe sana. Ukiwa umeokoka umezoea kutakia wenzako mabaya, haleluya, hiyo ubaya ndio itakufuata, utahukumiwa. So usitakia mtu mabaya. Ukiona huyu mtu anataabika na jambo hili, usimfinyilie aanze kuteseka zaidi, maana hiyo shida aliyo nayo na ukamkaribia, ni Mungu alikuwa anakuonyesha huyu ako na hii shida na wewe uko na hii uwezo, aidha umsaidie au muonyeshe njia vile atakavyofanya ili shida imuondokee, naye aanze kuhubiri mema, aokoe wengine, na hiyo ndio njia ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukianza kumgombanisha na kumpiga vita, kumgandamisha, ule mtu yamsaidia na Mungu afurahishi na hili jambo. Mfano mzuri sana, hebu tazama mtu jina lake alikuwa anaitwa Ayubu. Ayubu alikuwa na mali, alikuwa tajiri, na alikuwa mcha Mungu, alikuwa anasaidia wale watu wanahitaji usaidizi, wajane, yatima, mpaka wabipofu na viziwi, ndiye alikuwa baba yao. Na siku moja ya matendo Ayubu alikuwa anafanya, jina lake lilikuwa katika kitabu ya uzima. Shetani akaomba ruhusa, malaika wakipeleka ripoti kwa Mungu, naye Shetani akawa nyuma yao. Mungu akaona Shetani, umetoka wapi? Umetoka kusurura humo duniani. Umeona mtumishi wangu Ayubu? Ndio, mtu hawezi kufanya mema ama kutii ukiwa hujambariki, ni ndio umembariki. No, Mungu akaambia Shetani, sawa, nenda fanya hivyo. Ayubu mali yake yote iliisha, na bado Ayubu hakukaa na Mungu.
Kwa hivyo maana uwezo yake ilikuwa arithi ufalme, Shetani akamwombea ruhusa. Nawe leo hii hujui kama Shetani amekuombea ruhusa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili utezwe, ili wewe uumizwe, maana vita ikianza, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vita ikianza hapa tupo muniinukilia mimi, ni ngumu sana mtu atoke mbali aanze kunipiga vita hapa akiwa mgeni. Bwana asifiwe. No, kutokana na sisi ndio mtaanza kupiga huyu mtu vita, maana njia zangu zote mnazifahamu. Hivyo ndivyo naye Ayubu aliyopewa ruhusa na akapigwa vita, lakini ole wake Shetani, kwa sababu Ayubu saa hii ako mji mtakatifu, roho yake iko kule. Je, na wewe jina lako limeandikwa katika kitabu la uzima? Matendo unavyotenda itakuhukumu ama itakupatia uzima. Kuna kitabu ya mauti. Mambo yote unavyofanya ni ya kudhulumu. Kwa mfano mzuri katika kitabu ya Matendo ya Mitume chapter 9 ukianzia pale moja, mtu jina lake Paulo ndiye alikuwa anaitwa Saulo. Paul alikuwa anasaliti watu wa Mungu na kuwaombea ruhusa na kuongea na wakubwa watezwe na wakagandamishwe. Lakini ole wake siku moja akipewa barua kuelekea Dameski, akiwa njiani Mungu akamteremshia mwangaza mkali mno. Paulo akaanguka. Paul kuanguka akauliza, ewe ni nani? Akaambiwa ni mimi Mungu ule unasaliti. Bwana asifiwe sana. Ndio kitabu ya Matendo ya Mitume yasema, wakati unapopigana na mtu wa Mungu, wananze. Bwana asifiwe sana. Wakati unafanya nini? Unapigana na mtu wa Mungu, Biblia inaniambia utakuta unapigana na Mungu we mtu. Wakati unapoinukilia yule mtu amesandiki hili neno, utastukia tu ni Mungu unapigana na yeye. Tangu lini mwanadamu apigane na mtu? Hii sasa sio nzuri. Jambo lile liko na lile linastahili ni wewe mwenyewe ujiadhari utoke katika ile mauti, maana Paulo alikuwa matendo yake ni ya kusaliti, na kweli akajulikana kwa kitabu, huyu ni msaliti. Kwa hivyo kutoka leo membi umesaliti, mboma ya mtu ikavunjika. Bwana asifiwe sana. Umesaliti dadako akauawa, umesaliti mtoto ya mtu akaingia kwa dhiki, umesaliti kanisa fulani ikaisha, umesaliti mtu fulani akafa. Okoka. Umefanya mtu atoe kilema, umefanya mtu aachane na wokovu, aanze kunywa pombe. Kulaaniwa ni wewe. Jitoe pale leo, jina lako liondoke katika kitabu ya mauti, liandikwe katika kitabu ya uzima. Bwana asifiwe sana. Ili ungojee Mungu, maana haijulikani. Saa kama hii mambo yote ilitabiriwa, sikia vile nyumba huko zinaanguka magorofa, wanaliuko wakitana hala. Hala na waitiki na wanaendelea tu. Juzi unasikia vile inavyotendeka, mtu ataua mwingine. Unaua mtu, msichana atainukilia mamake, mama atainukilia mtoto. Na hivyo ndivyo ilivyo siku hizi, ile inatabiriwa yote inaisha. Umesalitiwa kazini, ni watu wanapanga njama bila watafanya ufutwe kazi, ni watu wanapanga njama bila watakupiga vita. Ole wao na ole wako ukiwa unafuata njia zao. Epukana nao, waachane na maovu, jina lako liondoke katika kitabu la mauti ili uingie katika kitabu la uzima. Haleluya. Mtu atahukumiwa kadiri matendo yake ilivyo sawa sawa. Huko hakutakuwa mapendeleo ati una ukoo wetu. Alasha, ni kile ulipanda hicho ndicho utakachovuna. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya. Mstari wa 13 yasema, bali ikawatoa wafu waliokuwa ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Bahari, watu wale wameanguka kule baharini wakakufa huko, bahari naye itakuja kuhukumiwa. Je, bahari tuliambiwa ni nini asubuhi? Ile ni maji. So kuna power ziko kule, na ni power za giza.
Zimeangamiza watu wengi mno, na vile zimeangamiza watu wengi, na wenye kufuata hizi njia watahukumiwa kwa nini walifanya hii kitendo. So ukiwa ni mmoja wao unaingia njia kama zile, njia epukanishe na hizo njia, urudi kwa Kristo, ndiye bahari ya leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio ukikaa kwa Yesu, kuwa kwa bahari ya Yesu, utaandikwa kitabu ya uzima, utaishi pale na utahukumiwa ukivumilia vita na mateso na dhuluma. Maana atakwambia njoo mwanangu, ule na unywe, maana ulivumilia. Haleluya.
Amen.
So bahari, kuzimu na huko na itahukumiwa. Unasikia mtu anaenda akuwa anatarajia ameongwa na gari amekufa, akuwa mgonjwa ameenda. Na hiyo barabara wewe unatembea nayo na hakuna kitu inakuuliza. Shata naye itaulizwa wale. Kwa hivyo maiti na kuzimu nazo zitahukumiwa. Je, ukiwa hao kwa zimu wote watahukumiwa, na sisi tumeokoka, kwa nini tusiepukane na hili ghadhabu? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So ni vyema na ni vizuri kukaa na amani, Mungu akambariki. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 14, na ikiwa ni ya mwisho nafikiri. Mauti na kuzimu zitatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hiyo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu za uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Kwa hivyo ukiwa jina langu mbele, naweza kuwa nimeokoka na matendo yangu haiambatani na vile Mungu anataka. Hata jina langu likiwa pale, nasema nimeokoka, lakini jina langu liko katika kitabu la mauti. Ni vyema na ni vizuri ujipime, ujue kana kwamba zile njia unazo ama matendo unayo inaenda jinsi Mungu anavyotaka. Na ukishajipima hivyo, ndipo utajua kwa kweli jina lako liko pale, maana njia iko. Na ni vizuri ukiwa umeokoka utangaze msimamo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ukiwa hujaokoka tangaza msimamo, urudi pande ingine. Njoo kwa Kristo ununue na ule na ukunywe bila kulipa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So now ukiwa jina lako halitaonekana kwa kitabu ya uzima, utaelekea jehanamu. Na hiyo ndiyo kifo ya pili. Kwa hivyo ningekuomba na ningekusihi, wewe umeokoka, simama imara kwa uokovu. Na wewe hujaokoka kutoka leo, okoka, utubu dhambi. Na ukiokoka usipobatizwa na maji, mbinguni kuingia itakuwa ngumu. Mimi sina mengi, ni hayo. Neema na rehema ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja na nyinyi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So now injili yetu tutaifikisha hapo. Nilikuwa naisoma tu. Kwa hiyo vitabu tumesomea ya Samueli wa pili